Mwenye umbo namba 8 ananichanganya, toka moyo nasema nampenda sana, au apige rogita majani kama Santana, ili na mimi nimuimbie mama anapokaa.
Karibia ngoma zako zote Daz Baba ulifanya kwa P-Funk Majani Bongo Records.
Kwa sababu ndo brother naweza kusema katika yani kama ni kazi yangu, yani naweza kusema hivyo. Afia mwenyewe ana kipaji kikubwa sana.
Majani.
Kwa hiyo mimi mwenyewe yani kama ndugu yangu yule pale naweza kusema da. Yani bila yeye nadhani mimi watu wasingenisikia sana na ningekuwa nchini nishaondoka.
We.
Yani ningekuwa na mambo mengine tofauti. Lakini yeye ndo kasababisha, bwana unaweza fanya kazi, imba. Imba, achana mwingine imba. Ipo tusaidiane. Na kweli kiwa shule kule Makongo utakuta labda kina Raisia wananibukia, kina Fandesele walikuwa wananibukia. Anawaagiza sasa bwana, fuateni mwana binamu yangu kule bwana, yupo shule huko. Kamcheki namna gani, na naenda studio, narudi, naenda studio, narudi. Kwa hiyo yani nikawa nafanya kazi katika mazingira ya kujiamini kwa sababu niko na mtu producer super. Kwa hiyo nyimbo nyingi ndio maana unaona hata katika albamu ya Dunia yote aliye master ni yeye. Ingawa kuna nyimbo zingine kama Raia nimerekodi Soundcrafters, ukiongelea kama Usiku Huu alirekodi marehemu Roy. Zingine zote hizo kagonga P-Funk katika Elimu Dunia. Ukija katika albamu yangu ya pili Dunia ya Leo nimeimba na Sugu kagonga P-Funk. Nyingine nimerekodi katika mastudio tofauti tofauti na Salute nayo P-Funk. Ukija katika albamu ya tatu nimechanganya mastudio karibia mengi tu. Yani ili kupata flavor tofauti tofauti. Na yeye mwenyewe ndo aliyeniruhusu sasa bwana, anko wewe una popote pale unaingia wewe rekodi tu. Afu nisikilizishe kazi.
Kwa akubani yani.
Hapana. Yeah, hawezi ni bana na tunapendana ndio maana tunashukua upendo sio.
Hivi kipindi hicho gharama za kurekodi zilikuwa kama shilingi ngapi miaka hiyo yani ngoma moja?
Sababu zamani watu wameanza kurekodi kutokea shilingi 5,000.
Hiyo ni track moja au?
Afu ikaja 15,000 nafikiri 7,000, 15,000, 20,000, 30,000, akaja 50, 150,000, 200,000, 300,000, 500,000, sasa hivi hadi milioni. Hadi milioni 5 watu wanarekodi, milioni 10 watu wanarekodi sasa hivi. Yaani sisi tulianzia huko. Na sometimes ni kwa utoi hela wewe mwenyewe kipaji chako tu.
Kwa mfano kama watu wanasema bwana Majani bwana producer Majani sasa hivi bwana unyama umepungua sana sasa hivi, sio kama zamani, magoma zamani miaka hiyo.
Huwezi mjua mtu akili yake na huwezi jua mtu anayeongea ongea hivyo, mtu kati mtu hujawahi kufanya naye kazi ukamwongelea vibaya, hiyo sio. Sio kabisa kumwongelea vibaya mtu ambaye humjui. Maana hao ni bla bla tu wanaongea. Yeah.
Watu kama wanamzingua Majani.
Wanaongea ongea tu, si hata mimi mwenyewe utashangaa wanaongea hivi, hata wewe mwenyewe utashangaa mtu anakuongelea hivi wakati sio. Usihukumu. Wasihukumu. Judge not. Kwa sababu wewe ukimhukumu mwenzako bila kujua utakuwa unakosea. Wote tumeletwa na Mwenyezi chini ya jua. Bora wakinielewa. Yeah.
Wanasema Majani miaka hiyo aliwadidimiza wasanii.
Mimi hayo mimi siyajui bwana. Labda wao wenyewe waje wakwambie huko huko. Mimi hayo siyajui. Siyajui mambo ya kudidimiza kufanya nini, mimi siyajui. Mimi hajai nitokea. Kwa hiyo mimi sijui, hajai nifanyia hivi. Kwa hiyo mimi nitaongea nini? Sijui. Wao wenyewe labda wenyewe kwa walivyosema hivyo hivyo kama walivyosikia basi hivyo hivyo, lakini sio ukweli.
Wanajua wao wenyewe.
Wanajijua wenyewe na umbea wao.
Watu wanaamka wanaongea hili.
Huyu kasema hivi, huyu kasema vile. Mara oh, mara eh. Acheni hizo. Yeah.
Watu wafunge midomo.
I represent Bongo Records Tanzaniano. Yeah, Africano. Daz Baba, Daz Mwalimu. What's up? So peace and love, care about it. This world where, you know, them people now and understand and understand that's why they talk like that. They judge someone.
Well, it's not. Mentira, mentira. Amigo la sola African. Amigo la sola Inglaterra. Amigo la sola Americano. What's up? Yeah.
Baba.
Yeah.
Imepita sasa miezi 10 hujaachia ngoma nyingine. Unakaa muda mrefu sana huachii ngoma bwana bro.
Kwa sababu kama kwa nini ubake, juzi tu hapa TBC hapo umeisikia inapigwa. Kwa nini mbake? Kwa nini mfanye ubakaji?
Lakini hujaweka kwenye YouTube bwana pale.
Hairuhusiwi. Ipo Boomplay.
Boomplay. Sasa kwa nini hujaweka kwenye account yako ya YouTube bro?
Bado mpaka nifanye video. Ndo niko katika harakati za video ndo niweke kwa YouTube afu niangalie. Kwanza YouTube wenyewe mimi sijanilipa hela hadi leo, nyimbo zangu naziona tu kwenye mitandao. Kwa hiyo unakuwa kama ni wizi fulani, watu wananufaika na muziki yetu, sisi wenyewe hatupati kitu. Alafu sometime wao watu wanaanza kutucheka sisi wakituona tunakaa tumelost, kama tumepotea, kumbe wao ndio wezi, hawatusaidii chochote. Kwa hiyo yani sometime pirate hao watu kama hao. Serikali yetu bana iwaangalie sana, special Wizara ya Utamaduni na Michezo na Sanaa. Vitu hivyo viangaliwe. Ndio maana rais wetu Mama Samia sasa hivi at least anatujengia miundo fulani na vyama vyetu vya music, na sisi tunajipanga. Kwa hiyo mambo haya najua baadaye yatakwisha tu.
Kwa nini collab Daz Baba hazionekani kwako?
Nishafanya sana collab. Kusikiliza nyimbo zangu kama Sugu mwenyewe sinifanya naye collab.
Lakini miaka mingi sasa, miaka mingi.
Sasa muuliza collab ndio maana nikujibu. Kwa hiyo yani mengine ni siri yangu kwamba nitafanya kazi na nani na msanii yoyote hata sasa hivi. Mengine ni mimi mwenyewe nitawaambieni baadaye kwamba nitafanya kazi na nani, labda na nani, nchi gani, wapi, lini, muda mwingine. Kwa sasa hivi nahangaikia ya kwanza mambo ya video ya kwa nini ubake ili watu wazidi kuona message inaenda vipi. Yeah.
Kwa
Pia kuimba peke yangu naonyesha kwamba mimi na uwezo hata peke yangu. Sio lazima nikushirikishe wewe ndo niimbe. Naweza nikaimba hata peke yangu. Lakini mimi naangalia chemistry. Nitaimba na nani? Kwa hiyo mimi huchukua muda kumwangalia mtu na sanaa yake jinsi anavyoifanya. Kwa hiyo ndio maana naweza nikashirikiana naye. Mfano wasanii wa sasa hivi mimi wote huwezi kusema eti nani fulani sijui fulani sijui fulani. Mimi wote mimi naona peace tu. Lakini akili ya mtu na uandishi wa mtu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo yeye anachokifikiria labda ndo ataandika hivyo, mimi ninachokifikiria ndo nitaandika hivyo. Yeah, kwa hiyo mimi msanii yoyote muda wote nitafanya kazi na msanii yoyote dunia hii.
collab za ndani zinasaidia?
Zote zinasaidia, za ndani za nje, zote zinasaidia.
Daz Baba upo kwenye lebo?
Mimi mwenyewe ni lebo. Si Bongo, yani mimi na represent tu Bongo Records, lakini mimi mwenyewe na lebo zangu, yani mimi mwenyewe na product zangu ambazo natengeneza mwenyewe. Kwa hiyo ina maana kwamba ukisema lebo, mimi kwa sasa hivi huwezi kuniambia mimi niko lebo gani, lakini mimi ni lebo yangu ni Tanzaniano.
Nazungumzia lebo ile ambayo inakusimamia ama inasimamia kazi zako za muziki.
Ndio nimekwambia ni Tanzaniano, hakuna mwingine, ni mimi mwenyewe najisimamia mwenyewe. Ila kama wapo watu ambao wanaweza kuja kusupport, poa. Kama hamna, nitaendelea vile vile mwenyewe. Yeah. That's what's up.
Daz Baba bwana. Unanikata moto.
Kwa nini sasa? Sasa kama mtu wa kusupport, wa kukusaidia hayupo. Kwa hiyo wewe utalala kwa sababu mtu hayupo kukusaidia. Inabidi wewe mwenyewe unakaza. Unaingia chimbo mwenyewe, unapakua madude ya nguvu unashusha, watu wanasikia. Lakini long time mimi nawakilisha tu Bongo Records kwa P-Funk ndio nimetoka naye mbali. Yeah, ila kusema sijui boss sijui au manager sijui nani. No, ni mimi mwenyewe. Yeah, toka nimeanza muziki.
Lakini ulishawahi kuwa kwenye lebo?
Yeah, Bongo Records.
Na ulishakuwa chini ya P-Funk?
Sio chini. Ndani ya lebo.
Na ndani ya lebo ya P-Funk.
Yeah. Bongo Records.
Bongo Records.
Yeah.
Ndio P-Funk.
Bongo Records. Yenyewe inaitwa Bongo Records Limited Company. Ni kampuni.
Kuna utofauti gani kufanya kazi peke yako na kufanya kazi chini ya lebo? Upi kwenye manufaa zaidi?
Mimi naona vyote sawa tu.
Unaweza ukafanya mwenyewe na ikawa fresh na ukawa kwenye lebo na isiwe fresh au ikawa fresh. Ndio iko hivyo.
Bwana Daz Baba, mimi ningependa uzungumze neno moja kwa wadau mbalimbali ambao wanakufuatilia na watu ambao pia wapo karibu yako pia.
Yeah. Kikubwa mimi nawapenda kama navyompenda Mungu, na mimi nawapenda wao na mashabiki wangu wote nawapenda. Waendelee yani kusupport muziki wangu. Na kama kuna mashow huko tunaitana na kuja tu tunafanya na waamsha nawapa burudani kiaina fresh. Kwa kikubwa bado nafanya music tena katika level nyingine inaendelea. Kwa sababu wategemee kabisa kuja kusikia hata reggae, dancehall nini, wategemee mashabiki wangu kusikia hip hop reggae, vitu kama hivi, yani mchanganyiko, wasikate tamaa kunisikiliza. Nilikuwa naomba sana mashabiki wangu na namshukuru Mungu mkubwa. Naomba mashabiki wangu waendelee kusikiliza muziki wangu ili wapate message. Na Instagram natumia kama official Daz Baba. Yeah. Na nipo WhatsApp, si unaweza kusema Daz Baba Tanzania na Facebook. Yeah. Kwa katika mitandao hiyo hata ukinicheki YouTube ukiandika Daz Baba channel, Daz Baba channel, unapata nyimbo zangu unaziona. Ukiingia Boomplay, mashabiki wangu, Boomplay kuna albamu ya Elimu Dunia na kuna albamu ya Karibuni Tanzania, zote zipo Boomplay. Kwa hiyo mashabiki wangu wote waingie tu katika social media hizi, waangalie kazi zangu zipo zinaendelea, na waniombee Mungu na mimi naombea Mungu, na nawapenda kama nampenda Mungu wangu au baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wengine wote, Tabata iwe wapi, iwe Kenya iwe Uganda, hata ukisema Italia, sijui America, sijui Cuba huko, sijui wapi, kote worldwide, Mexicans, Africans, South Africa, wapi kote, yani mashabiki wangu, Daz Baba, Daz Mwalimu, bado nipo timamu. Mwenye umbo namba 8 ananichanganya, toka moyo nasema nampenda sana, au apige rogita majani kama Santana, ili na mimi nimuimbie mama anapokaa.